Sijawahi kabisa na Mpenja.
Nini ambacho ulikuwa unakipenda kwa Mpenja TV ukasema kwamba kukutana na sisi unataka tukuhoji?
Mimi bana, kupitia Mpenja TV ninachokipenda naona vitu vyao quality sana, wana maudhui nzuri. Matangazo yao kwenye wakiwa wanaanza pale kabla video kuanza, wanapoanza pale mimi napapenda sana.
Kwani wanaanzaje?
Oh yes.
Malizia wow.
Wow. Baraka Mpenja huyo.
Sawa, niambie kuhusiana na mchezo ambao umeuona wa kirafiki Simba dhidi ya Al Hilal uliomalizika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa huku mkisare kwa goli 1-1.
Mchezo wa leo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa unafurahisha. Sema wenzetu wale tulielewana. Leo tunachezesha wachezaji ambao wametoka majeruhi. Sasa wenyewe wakabidi watusaliti kipindi cha kwanza, maana na hawa Al Hilal hao kwamba tunachezesha wachezaji ambao wana majeruhi.
Mmeelewana na nani? Kwamba
Sasa wenyewe wakaweka full mkoko, ndio maana wakaweza kupata goli kipindi cha kwanza, alafu kipindi cha pili ndio sisi tukawekea sasa
mlikubaliana mchezesha wale majeruhi.
wale majeruhi
Sasa majeruhi wanachezaje? Si wamepona ndio maana wamecheza.
waliotoka kule majeruhi sasa wajaribu wenyewe, kumbe wakaweka full mkoko, wakaweka mziki.
Si wamepona ndio maana wamecheza. Wakawekeni muziki. Lakini yote kwa yote mchezo umeonaje?
Mchezo yote kwa yote, mchezo ni mzuri, mchezo unafurahisha, tumeenjoy, weekend imeenda safi.
Sasa inaleta picha gani kuelekea michuano ya kimataifa huko?
Inaleta picha nzuri kwa sababu mchezo si wa kimataifa afu. Kwa hiyo inaleta picha nzuri, timu yetu ipo vizuri, imejipanga, kwa hiyo tutashiriki vizuri kule.
Nani kaupiga mwingi?
Wachezaji wote wa Simba wameupiga mwingi. Wamepiga mwingi.
Lakini yupo ambaye pengine amekukosha sana bana.
Alionikosha sana. Alionikosha sana Sakho. Sakho kaupiga mwingi.
Kwa nini sasa?
Sakho kaupiga mwingi.
Kaupigaje mwingi sasa? Wewe wapi?
Ana vidole fulani hivi, Sakho.
Vichenga chenga vyake.
Vidole fulani hivi. Anaenda hivi anapita hivi. Kanifurahisha sana Sakho.
Na Al Hilal kule.
Al Hilal. Wale kawaida wanacheza kawaida sana wale.
Kawaida wachezaji wake.
Wanacheza kawaida sana wale. Sasa hii wewe umeona mpira? Wewe umeona mpira, wanacheza kawaida.
Sawa bana, acha tuone.
Hamna shida.
Umeiona gari ya Simba? Eti. Umeiona gari ya Simba?
Gari ya Simba ile pale. Umeona ile pale? Umeona eh?
Ndio ulikuwa unamuonyesha mama umeona gari ya Simba. Kwema?
Kwema vipi?
Salamu, anaitwa nani?
Mie naitwa Mama Faa kati ya Tabata.
Mama. Natokea Tabata. Sifa moja watu wanaoishi Tabata ni ipi?
Watu wa matumizi, yani sisi tunakula sana bata, yani sisi laki si pesa.
Milioni deni au?
Umeona eh?
Sawa, niambie mmecheza na Al Hilal mchezo wa kirafiki na matokeo tunaona ni sare 1-1. Wewe umeonaje mchezo?
Mchezo ulikuwa mgumu na mzuri kusema kweli. Mchezo ulikuwa mgumu na mzuri.
Ugumu ulikuwa unatokana na nini?
Ugumu kutokana kwanza kikosi kilichopangwa, hakikuwa kikosi cha wachezaji wale ambao tumewazoea.
Wewe umewazoea kina nani?
Kama unavyojua timu yetu kikosi cha kwanza, yale kikosi kile cha kiume, Chama pale, Pape Ousmane Sakho, unajua eh?
Lakini si walikuja wakaingia?
Si ndio maana naona walivyoingia tu na mchezo kabadilika.
Au kwa hiyo ugumu ulitokana na kwamba hawakuanza wao.
Kama vile Chama ndio roho ya Simba.
Kwa Chama akiondoka.
Kusema kweli, yani akiondoka kwanza Simba, yani itabidi kwanza tumjengee mnara wake.
Kwa nini?
Amefanya kazi kubwa sana Simba. Amefanya kazi kubwa sana Simba, anastahili pongezi yani, na hata alipoondoka kipindi kile alivyoenda Berkane, uliona kabisa timu yetu iliumba mpaka wakaamua kumrudisha.
Kwa hujafurahi yani kwa hii sare.
Kwa sare, kwa sababu ni mechi ya kirafiki tumefurahi. Maana ingekuwa ni kufungwa kidogo ndio ingekuwa shida, lakini mechi ya kirafiki na kufungwa na wamedraw, alhamdulillah kwa kweli.
Inawapa picha gani sasa hii kuelekea michuano ya kimataifa?
Aha, okay, kuelekea michuano ya kimataifa kwa kweli bado kuna kazi kidogo inatakiwa ifanyike.
Eneo gani?
Kusema kweli mimi naona kama vile nyuma kuna shida. Huku kwenye mabeki huku nyuma kidogo kuna shida, lakini katikati kidogo naona tumeanza kukaa sawa.
Mchezaji gani wewe ambao amekufurahisha?
Mimi kusema kweli mimi napenda Simba. Yaani siwezi kukutajia mchezaji huyu, mimi napenda wachezaji wote.
Na Al Hilal kule?
Kuna ule mwenye rasta yule alioua utopolo yule. Yule mimi natamani siku moja aje.
Nani jamani tena?
Yule jina silijui.
Jezi namba ngapi? Namba 10 hiyo.
Namba 10 eh?
Mohamed Abdurahmani.
Jina ndo nilisahau. Yaani yule mchezaji yani natamani siku moja aje kucheza Simba.
Kwa nini? Ana kitu gani ambacho kimekufanya mpaka ukavutiwa naye unatamani siku moja acheze katika chama lako Simba?
Okay, ni mchezaji mzuri kusema kweli, ananivutia, unamuona ana kasi. Yaani unamuona kabisa kwamba akiwa anacheza unaona kabisa kuna kitu anataka. Yeah.
Shogangu alikuwa anachombeza hapa, alikuwa anasema, "Mbona usikimbie tuzungumze."
Amezungumza yeye kwa namna ambavyo mchezo kauona, lakini pia na wewe ulikuwepo uwanjani na umeangalia, niambie wewe ulichokiona.
Mimi nimeona mchezo mzuri tu. Kwa kweli nimefurahia mchezo. Lakini ile raundi ya kwanza ilikuwa ni sio nzuri. Lakini baada ya kuingia wachezaji wetu wa Simba wenyewe wale. Simba kama Simba walivyoingia, tunawajua sisi. Mechi mpira ukachangamka.
Njoo.
Mpira ukachangamka baadaye.
Mnasema Mpenja TV, mnaijua Mpenja TV?
Tunaijua vizuri sana.
Yeah.
Mnaijuaje Mpenja TV?
Tunaangaliaga TV.
Tunaangaliaga na hata kwenye harusi ilitokea hiyo Mpenja TV.
Yeah.
Inakuja kwenye harusi?
Imetokea.
Hapa.
Wapi eti?
Yeah, ya harusi ya Chiko ilitokea.
Mliona kwenye harusi ya Chiko.
Yes.
Chiko wa Simba.
Yeah.
Nini mnakipenda kutoka Mpenja TV?
Ina vitu vingi vya Simba ya.
Nini?
Ina burudani kwa wote.
Sawa, nyie ni familia moja?
Yeah, yes. Family.
Mnatokea wapi?
Magomeni.
Magomeni.
Nani sasa hapa, ngoja niongee kwanza na huyu. Mnatokea wapi?
Tunatokea Magomeni.
Na unaitwa nani?
Naitwa Juned.
Junaid.
Ndio.
Na wewe?
Ajfat.
Na wewe?
Alijaz.
Nagib.
Majina yao sasa bado wewe?
Riaz.
Jamani, mmesikia majina. Njoo mniambie kuhusiana na mchezo ambao mmeuona leo wa kirafiki. Simba na Al Hilal. Naanza na wewe shosti yangu.
Yeah.
Umeonaje mchezo?
Mchezo mwanzoni kwanza tulikuwa tunaanguka Simba. Kwanza walikuwa wanacheza rafu kwa sababu wachezaji wetu wengi sana wameondoka.
Wameenda wapi?
Wameumizwa.
Wameumia kwenye mchezo.
Ndio. Lakini baadaye walipokuja kushinda ndo tukaamini tuko juu.
Kaamini kwamba Simba iko juu.
Tukafurahi.
Wewe unampenda nani sana pale Simba?
Pape Osman Sakho.
Wewe Sakho.
Yeah.
Sakho.
Sakho na Chama.
Sakho na Chama.
Chama Moses Phiri Generali.
Kwa nini hao?
Kwa sababu wao ndo yani wanacheza.
Ngoja sasa kwanza tuende mmoja mmoja. Kwa sababu gani? Ngoja sasa hivi nianze nawe. Kwa sababu gani Sakho, Chama, Moses Phiri?
Hao ni wachezaji wazuri na wanacheza, hawataki kuiangusha Simba. Lakini wachezaji wengine wanataka kucheza ili mradi tu wamecheza.
Nani anacheza ili mradi?
Hata kama kapteni, kuna kapteni wawili. Mbona nani huyu beki Mohamed Hussein mbona anafanya vizuri?
Boko amekuangusha.
Tuangusha sana.
Sawa, na wewe?
Waende kwanza.
Nije kwa huyu, eh? Wewe umependa sana nani kaupiga mwingi, kacheza vizuri?
Pape Osman Sakho.
Kwa nini Sakho?
Ana mbio. Kacheza vizuri, katoa assist ya goli.
Wewe unampenda sana Sakho.
Nampenda tena Sakho.
Sawa. Mweza kuwasikia hapo watoto wanakuambia wanampenda sana Sakho, Chama, Moses Phiri, mashabiki wa Simba Sports Club. Lakini hawa wanatokea familia moja, wanatokea Ilala. Mnaipenda Simba eh?
Simba is the best.
Dam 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 dam.
Mnyama huyu.
Mnyama ananguruma.
Sawa, mwasikia wenyewe wanakuambia mnyama ananguruma, na hii ni baada tu ya kumalizika kwa mchezo wa kirafiki. Sawa, asanteni pia. Mchezo wa kirafiki wa kimataifa Simba Sports Club dhidi ya Al Hilal ambao umemalizika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, huku wakisare kwa goli 1-1. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, Viongozi wa michezo hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.